Ni Da People tena anaye unguruma kwenye maikrofoni. Hili ni Agano la Tatu sehemu ya 17. Mwanangu, tumia maumivu yako kukujenga na siyo kujijenga. Kuna nyakati utashindia maji kama tofali jipya au maua ya shule. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ukila vibaya utapaki mapema. Kama huna mate ya ukoo, usishindane na watu. Utalala usingizi mnono unaogopwa na wengi. Kufunga na kuombea watu ambao maungo yao hufunika kwa kutumia Biblia, yani wanafunika mapaja yao kwa kutumia Biblia wakiwa kanisani. Magauni yao mafupi ambayo sehemu zao za siri wanaziacha wazi, wanafunika kwa kutumia Biblia. Hao ndio watu utakaokesha na kuomba mambo yao yanyoke. Biblia takatifu unaitumia kuficha sehemu zako za siri, na bado unamwomba mtu afunge na kuomba mambo yako yanyoke. Kuna kipindi mtumishi wa Mungu, ewe kuhani, unatakiwa ufunge na kuomba kwa watu wa aina hiyo. Kwenye kutoa sadaka hawawezi kuinama kwa ufupi wa bikini zao au milegezo ya suruali zao, mpaka wanaomba bakuli la sadaka lipite katika benchi zao. Hao ndio waumini wa dunia ya sasa. Ewe mtumishi wa Mungu, kubali kuumia. Usikimbie hisia, zikubali ili zikuponyeshe. Pilipili haina sukari. Tafuta maana ndani ya maumivu, maana kuna somo ndani ya kila jeraha. Zungumza, usibebe mzigo kibubu. Tafuta mabega sahihi. Tumia maumivu yako kujijenga kama nilivyosema mwanzo, na siyo kukujenga. Maumivu hayaji kukuumiza, yanakuja kukutengeneza. Ila ukiyaacha milele yatakumaliza. Na usibebe mzigo peke yako au kimya kimya kibubu. Mkusanyiko wa mawazo hufanya watu wengi kujiua na kukimbia familia. Kwa maana kujitambua ni kujielewa jinsi ulivyo, makusudi na uwepo wako wa hapa duniani. Kugundua uwezo wako na vipaji vyako na kuvitekeleza, hilo ndilo kusudi lako la Mungu kukuumba. Kugundua uwezo na vipaji vyako kunaweza ukavitumia na kukupa faida yako, familia yako, taifa pamoja na dunia nzima. Usipoyaelewa hayo, utakuwa hauna faida yoyote na uwepo wako hapa duniani. Ndio wale wale kila siku kuilaumu serikali ili hali wanashinda vijiweni kupiga zogo. Kama ilivyo kwa vitu vitamu na vitu vichungu, ndivyo zipo zama za furaha na huzuni. Kipimo cha ujinga wako kipo katika kile unachokijua, ulichokuwa nacho, unachokitarajia na ulicho nacho, na kile ambacho unakitamani bila kufanya kazi. Ogopa sana watu wanaosema pesa ndio kila kitu. Wengi wao neno pole, nisamehe, asante, karibu, kwa heri na shukuru huwa kwao havina maana. Hayo ni maneno mwiba kwao. Wao wanaamini wanaweza kufanya chochote na lolote kwa kutumia pesa, lakini tumeshashuhudia watu kibao wenye fedha wanakufa kwa figo, wanakufa kwa presha, wanakufa kwa kupungukiwa na utajiri. Mwanangu mzuri, maneno ya hekima ni dawa, hupunguza mgogoro na ugomvi popote. Neno pole linaonesha kujali, huruma na msisimko linapotamkwa kwa hisia na mtamkwaji ambaye amekosea. Karibu sana. Neno hili huimarisha undugu na kuonyesha kujali, ukaribu na thamani ya pekee kwa mtamkiwa. Neno nisamehe. Neno hili linaonyesha unyenyekevu, kujishusha na kutambua kuwa umekosa. Hudhihirisha anayetamka anahitaji amani badala ya shari. Sitaki, siendi, sijui, sielewi, sifanyi, achana na mimi, sikupendi na haufai. Hayo ni maneno ambayo ni mtaji wa shetani. Hayo ni maneno ambayo yasipotumika vizuri yanaweza kuleta msiba.
Jitahidi sana kugundua ni muda gani na sehemu gani unaweza kuyatumia hayo maneno. Lengo ni kulinda amani na furaha. Naam, hayo yalikuwa ni maneno ambayo Zudrag aliendelea kujifunza katika masomo yake ya Biblia ili aje kuwa kuhani mtumishi wa Mungu. Maisha ya kidimbwi ni maisha ya Lucifer. Hayo na mengine mengi aliendelea kujinoa kweli kweli. Ungana nami tena katika sehemu ya 18. Lakini pia kuna simulizi mpya inayoitwa Mate ya Ukoo. Subscribe akaunti hii, like, comment na kushare. Da People TZ 0789 400 700 0613 0 0 0 700.